Mwenyekiti wa kamati ya magavana Isaac Ruto amesema kuwa serikali za kaunti zitakuwa na uhaba wa shilingi milioni 250 katika kila kaunti iwapo serikali kuu itadinda kuwapa baadhi ya majukumu ambayo waliopaniwa kupewa kikatiba. Haya yanajiri kufuatia kuchapishwa kwa baadhi ya majukumu hayo katika gazeti rasmi la serikali nchini. Mohammed Mahmud anaarifu zaidi.
Hamjambo. Yes.
Ni lalama za kupinga mamlaka ya mpito tangu majukumu ya kaunti 47 kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali, majukumu ambayo magavana wanahisi na wanyima fursa ya kuleta mabadiliko nchini. Kufuatia mikutano ya hapo awali kati ya magavana na naibu rais William Ruto, mamlaka ya mpito ilitarajiwa kuchapisha majukumu mapya ya kaunti, lakini hii leo magavana hao walishangazwa kuona kuwa bado baadhi ya mapendekezo hayakurekebishwa.
Na ukipeleka maji kwa mtoni, hiyo barabara ndio county road. Zile zingine ukienda zile za ile imeweka mara yote ni ya KeRRA.
Vilevile suala la usimamizi wa usambazaji wa umeme lilitarajiwa kuwa chini ya serikali za kaunti, lakini serikali kuu imechapisha kuwa kaunti hazina mamlaka yoyote kusimamia usambazaji umeme.
Wamesema tusihusike kwa kusema stima iwekwe shule gani ama iwekwe kwa hospitali gani.
Na si hayo tu, kuna swali la ni nani anayestahili kusimamia fedha zinazotozwa Wakenya pale wanaponunua mafuta zinazofahamika kama Fuel Levy Fund kwa lugha ya Kimombo.
Kaunti karibu yote walikuwa wamepangia pesa za fuel levy. Kwa kaunti yangu ilikuwa 250 million we expected to spend kwa rural roads na urban roads. Hiyo ni kusema hiyo pesa sasa hakuna.
Vilevile magavana wameitaka serikali kuu kuwaruhusu kusimamia ghala za nafaka katika kaunti mbalimbali ili kuimarisha sekta ya ukulima. Mivutano hii kati ya serikali za kaunti na mamlaka ya mpito huenda ikaathiri pakubwa shughuli ya ugatuzi. Lakini je, ni mivutano inayoletwa na ushawishi wa siasa au ni njia moja tu ya serikali kujilimbikizia majukumu ambayo sio yake? Mohammed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.